Guard! Salamu ya mkuu! Heshima tu! Sio!
Kipekee nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kuniamini na kunikabidhi jukumu jipya la kumsaidia kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Vilevile nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri na Naibu Katibu Mkuu ambaye pia unakaimu Katibu Mkuu, wakuu wa vyombo wote, pamoja na maafisa na askari na watumishi wenzangu. Niwashukuru sana kwa mapokezi haya. Kwa kweli nimefarijika na namna ambavyo mmenipokea, asanteni sana. Katika majukumu ambayo Mheshimiwa Rais alishawahi kunipa miaka ya nyuma katika wizara mbalimbali, tumefanya kazi kwa ushirikiano mzuri wote, wakuu wa vyombo ambao mko pamoja nasi. Naomba kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Kikubwa ilikuwa kama ambavyo nimesema kunipokea na hoja ibaki hapo hapo, hoja ya mapokezi. Alafu nitapata fursa ya kukaa na nyinyi na kuangalia katika majukumu kama ambavyo ameyasema Mheshimiwa Naibu Waziri, mnafanikiwa wapi, changamoto ziko wapi, jitihada ambazo tayari ziko on progress katika kutatua hizo changamoto ni zipi, na tufanyeje ili tuweze kushirikiana katika kutatua hizo changamoto ili tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa majukumu ambayo wizara hii imekabidhiwa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania na kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama na yenye amani. Basi ninaamini tutapata hiyo fursa, na niwaombe muwe wazi na mimi tujadiliane, alafu tuweze kupata namna ya kwenda mbele ya kuendelea kuhakikisha tunajiimarisha katika maeneo ambayo tunafanya vizuri na maeneo ambayo kuna changamoto basi tunashirikiana katika kutafuta suluhu ya hizo changamoto.
Kwa niaba ya wenzangu nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Waziri, kupongeza sana kwa uteuzi na nikuahidi ushirikiano kutoka kwa kwetu sisi pamoja na wakuu wa vyombo na wafanyakazi wote kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Hongera sana na karibu sana Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.